Hello my good people, mambo zenu popoa. Mnaendeleaje wajemeni? Simkimbilie huko. Nawapenda sana jamani, asanteni kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kucomment, kulike video zetu. Hey, ni kitambo kidogo, mnaweza mkasikia hata sauti yangu haiko vizuri jamani. Yaani hawa ni kulalalala tu, kusema watembee hivi wafanye mazoezi ni kulalalala tu. Ndio maana wanakuwa wazito na wanakuwa wakati wote hawawezi kutembea. Afya yangu haiko vizuri sana, na ndio maana nimekuwa slow jamani, msishangae, lakini sasa wanaendelea vizuri. Na last time niliahidi kwamba nitapunguza majogoo, kwa kweli sijapunguza kwa sababu I fall. Maji wanaweka pembeni, wenyewe wanawekewa katikati, wanasogeza. Sikuweza kutimiza ile ahadi, na unaweza ukaona wanapungua. Kwa hiyo nafikiri kesho Jumatatu tutafanya zoezi la kuwapunguza. Kwa kweli wanaumizana sana. Shh. Shh. Na wengine uzito unawaelemea. Chakula tunachanganya na vile vichanganyio vyetu, unaweza ukakiona. Kwa hiyo kinawafanya wawe wazito, wastawi na wanashindwa hata kutembea. Hebu sikia wanavyowika. Wanawika kweli. Yaani hawawezi kusimama wakatembea muda mrefu, kazi yao ni kukaa chini tu na kulala. Na hii ni mbaya. Unaona? Na hii ni mbaya kwa sababu ukifika wakati wa kutaga, nachoshukuru Mungu wanaojazia sana na kuwa wazito ni majogoo, sio matemba. Lakini hii ni mbaya kwa temba kwa sababu hawataweza kuja kutaga vizuri. Na kwa majogoo sasa pia kupanda hayataweza. Likijitahidi kupanda lazima litamuumiza temba. Unaona? Kwa hiyo kesho hapa nitafanya mchujo kabisa, mchujo wa maana wa majogoo na kuyaacha matemba tu ndani ili kwamba waweze kuendelea. Lakini hii changanyikeni ni kubwa mno. Unaweza ukaona vishunge vya jogoo vinaonekana vingi kweli. Goawe huyo hapo, mnamuona huyo goawe anapenya penya hapo, huyo hapo. Mwenzake yule kule anapenya penya hapo. Vimekuwa na vyenyewe. Vimekuwa sana. Kwa hiyo sasa nimekuja niwasalimie, niwacheki, nione wanaendeleaje. Na naona wanaendelea vizuri na ninatamani niingize sasa wengine. Lakini sasa nasubiri kibali. Kwanza watoto waende shule Januari yo. Wakishaenda shule alafu pengine ndiposa mimi sasa nitaangalia nafasi ya kuingiza wengine. Sasa sina mfanyakazi saizi, sijui kama nitaweza kumudu kuwahudumia. Maana mara kazini nini, uko na broiler huko na Sasso, ni ngumu sana kuwahudumia. Ona mijogoo hii ilivyo mizembezembe, haitaki hata kukaa, haitaki hata kutembea tembea, inasimama. Yanayosimama na kuwika ndo haya machangamfu kupanda panda, mingine hiyo yani ipo ipo tu yani. Sasa tukiyatenga, na waonea huruma sana, tukiwatenga kule wataoneana sana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sasa hali ni nzuri kwa sababu wanaendelea kula na DCP kama kawaida, hawang'atani wala nini. Lakini sasa wakiwa wenyewe majogoo matupu bila matemba wataoneana sana, unless niwe nayatenga yanashinda huko nje, kila mmoja anakokimbilia, lakini vinginevyo wanaoneana sana. Yanang'ang'ana hata kupandana wenyewe kwa wenyewe ukiwanyang'anya matemba. Kwa hiyo vita ni kubwa huko mbele, sijui itakavyokuwa, lakini wako vizuri sana. Jogoo kama huyu jamani, hivi unamuuza shilingi ngapi jogoo kama huyu jamani? Hawa ndo wale Sasso. Huyu jogoo unamuuza shilingi ngapi? Ukimshika hapo ukimwinua hivi ni mzito. Ukimshika hapo muinue ni mzito kweli kweli. Kwa hiyo lazima uchangamke na bei pia. Jamani, mimi nawapenda sana. Nikuja tu kuwasalimia na niwa update, niwaambie mambo yanaendelea vizuri. Yaani hizi wiki mbili tatu hizi siko vizuri, afya yangu inanisumbua sana.
Na ndio maana nimekuwa kidogo nimesitisha hata zoezi letu la kunani kushughulika na dawa za mimea, sababu afya yangu bado haiko vizuri, lakini muda sio mrefu mambo yatakaa sawa. Nawapenda sana, muwe na siku njema.